Tunajibrand.
Tunajiseli wenyewe sisi.
Wasanii wa Jua Kali wameamua tu kuja kujibrand kwa sababu hawaja mwaka jana hawakuwepo. So wamekuja kama hivi watu wawaone. I think next year labda ndio watafikiria kitu gani wanaweza kufanya, lakini hivyo wametaka kuonana na mashabiki zao, waongee nao, wasikie watawaambia nini kuhusu na Jua Kali. Yeah, ukiangalia wasanii wengi ni wachanga, wakubwa ni wachache. Kwa hiyo wakubwa wanawapa support kuonyesha wasanii wadogo. Yeah.
Watakuwepo hapa kila siku.
Sio kila siku, wataangalia siku ambazo ile siku ya 7/7 yenyewe lazima watakuwepo. Yeah, wanaweza kuwepo pia. Kwa sababu nao wanataka kumeet na mashabiki wao wasikie wanawaambia nini.
Nilimuuliza mwandaaji wa hii Lamata, kwa nini ulikosekana kwenye Jua Kali? Akasema hamna sehemu yako. Wewe kweli unajiona mle hamna sehemu yako?
Sehemu zipo, lakini kuna vitu tu vya kazi, kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye ile tamthilia nyingine inaitwa Kapuni. Kwa hiyo angechukua tena watu wa Kapuni akawaleta kwenye Jua Kali ingekuwa kama ni kitu kimoja. Kwa hiyo isingekuwa na utofauti. Kwa hiyo hata mimi alivyokuwa anapanga watu wengine tofauti ambao hawajaonekana, mimi niona ni sawa, watu wanahitaji ladha tofauti. Sio kwa sababu mimi najiona tuna Lamata au tunafanya kazi na Lamata, basi lazima niweke kila sehemu. Lazima uwape chance watu wengine waonekane. Yeah.
Tumeona mna show yenu inakuja, eh?
Yeah.
Inatoka lini?
Soon. Subiria.
Itakuwa na mwanao.
Kwa sababu nyie ndio mlikuwa watu wa kwanza kabisa. So subiria.
Tumemwona naye pia unamuingiza ingiza kwa atakuwa unatamani awe kwenye kuigiza Paula.
Hapana, Paula hawezi kuwepo kwenye kuigiza. Hiyo tunafanya kwa sababu ni maisha yetu, na Paula anatakiwa kwenda chuo, kwa hiyo akienda chuo hataonekana, labda akirudi tena tutaendelea na reality. Lakini mambo ya kuigiza, kuimba hapana.
So reality itaenda kwa muda fulani, baadaye ataonekana hapa.
Kwa sababu atasafiri, ataenda shule, labda mimi nikienda kumtembelea, kwa sababu asomi hapa Tanzania, atakuwa yuko nje. Kwa hiyo nikienda kumtembelea tunaweza tukashoot, ikawa inaendelea kuruka. Yeah.
Paula kwenye muziki na kuigiza unapenda nini?
Nani? Ndio.
Lakini mama, mbona mwigizaji na fresh tu?
Pendi.
Wewe unatamani afanye nini?
No, afanye kitu ambacho anakipenda yeye. Paula, Paula. Okay. Yeye mwenyewe mtakuja kuona kitu gani anapenda.
Sawa.
Yeah.
Watu walijua umefuta tattoo, mimi nimeiona bwana.
Sitaki kuongelea sana, lakini soon utaona nimeifuta. Yeah.
Na sababu za kuiacha mpaka leo hii ama ulikosa na
Sio kwamba nimeiacha kwa sababu unajua eti sio kwa sababu issues zimetokea nini na nini, basi hapo unakurupuka kufanya vitu. Hapana. Lazima unakaa, unatafakari what you want na nini na nini. So nimeshatafakari, nimejua kitu gani nataka, hivyo. Yeah.
maneno mengi, wengine wanaamini baada ya ile kesi kuisha wewe umerudi upande wa pili ambao zamani mlikuwa mna shida nao. Nazungumzia kwa Rayvanny na WCB kiujumla. Yaani uko karibu sana na Rayvanny wewe pamoja na binti yako.
Sio kama nimerudi upande what do you mean nimerudi upande wa pili?
Yaani kwamba si kulitokea changamoto videos zile za kusababisha mkaenda hadi polisi na nini, lakini sasa hivi tena mmeonekana kama tena kuna ukaribu ule ule. Paula ameonekana anacheza nyimbo zile zile za ule ule Rayvanny.
Kitu ambacho watu hawakijui labda hata wakati mimi na date na huyo nilikuwa na date naye, Paula alikuwa anasikiza nyimbo kama kawaida. Yaani hata tukiwa kwenye gari anazisikiza kwa sababu ni nyimbo, yaani ni watu wanaimba vizuri na nini na nini. Kwa hiyo siku zote hajawahi kuacha kusikiza hizo nyimbo. Paula anapenda muziki, anasikiza nyimbo yoyote kali ambayo imetokea. Kwa hiyo yaani hata wakimuona anapost anafanya nini, ni kwa sababu anapenda muziki. That's it. Yeah.
Na lolote linaloendelea Paula na Rayvanny kama watu wanavyosema mtandaoni.
Kuhusu nini? Mimi sijui. Mimi sijui. Yeah.
Jingine la kumalizia ni issue ya wewe na aliyekuwa ex wako, na ex wako namaanisha Harmonize. Baada ya polisi ikaonekana kama swala limeisha. Tayari mmeamaliza kabisa, hamna vinyongo japo hata kama hamtuendelee kimahusiano ama bado katikati kuna vitu vinaendelea.
Nadhani tusiongelee hilo. Yeah, tusiongelee hilo.
Lakini binafsi
Yeah, ipo, muda ukifika sahihi wa kuongelea hayo mambo tutaongelea.
umesamehe?
For now, yeah. Tutaongelea.
Kwa lolote ambalo unatamani Watanzania wasikie kutoka kwako, maana walitamani sana kusikia ukizungumza kuhusu wewe na binti yako, issue za malezi na mengineyo.
Sio sasa hivi. Sio sasa hivi.
Wasubiri reality.
Yeah, wasubiri.
Asante kwa time yako.
Eh? Nani huyo? Nani huyo? Ni maarufu mfanyabiashara ama mtu?
Sio maarufu, ni mfanyabiashara, lakini mfanyabiashara mkubwa ila sio maarufu.
Anaweza akawa Fred huyu, mimi nimepigia mstari.
Hapana, Fred ni kakaangu. Hapa mambo bora nishaweka. Fred ni kakaangu, hatuwezi kuwa hivyo.
Unajuta kutokudate na Fred?
Eh?
Unajuta kutokudate na Fred?
Mimi mambo ya Fred jamani, sitaki kuyazungumza sana kwa sababu yeye ni mtu na mambo yake, ana kazi zake.
Yeah.
Mimi mwenyewe nina mitikasi yangu ilitokea tu bahati mbaya kuweza kujibu vile, lakini mimi sina mahusiano na Fred.
Na tunaheshimiana na mimi ni kama mdogo wake.
Oh yeah?
Yeah.
Look like watu wanasema ulikuwa unatafuta kiki. Fred alikuwa anakusaidia alafu design umepigia mstari kwamba alikuwa anakutaka na vitu kama hivyo.
Sio kwamba alikuwa ananitaka, kusapotiana kupo na huwezi kujua mimi na yeye tulikuwa tuna communication gani mpaka yeye kunisupport mimi. Kwa hiyo just iwe hivyo tu, yani kifupi, yeye ana mambo yake, ana mitikasi yake, ana biashara zake, ana watu wake wanamwangalia, kwa hiyo kila mtu alinde brand yake kwa upande wake. Kwa hiyo
Hivi? Oh yeah, hivi on that time kipindi ambapo Fred anakusaidia hivi alikuwa na Hamisa, ulikuwa unafahamu?
mimi sikuwahi kujua kama Fred ana date na mtu kipindi cha nyuma ya.
Kabisa. Ah.
Yeah.
Si alikuwa mshikaji wako lakini yani ulikuwa uone.
Sasa mimi mahusiano yake nilikuwa sifuatilii na siyajui.
Oh yeah?
Mimi najua business zake basi. Kwa hiyo pia sitopenda kumuongelea sana kwa sababu inakuwa sio picha nzuri. Kwa hiyo topic inakuwa naye Fred inakuwa sio kitu.
Ila mnapiga story fresh.
Kama hatujaongea tena, tuliongea tu majuzi juzi kati, hatujaongea tena.
Hamjaongea. Yani mna muda gani hamjaongea?
Kama wiki hivi au
Wiki. Hivi ile deni letu tumelipwa. Ilikuwa ni milioni 5 ikapunguzwa milioni 3 ni milioni 2 imebaki, sio?
limelipwa lote of course.
Ni nani huyo sasa? Hebu tuweke sawa.
Huyo alishalipa kwa akaniomba nisimtangaze kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, ila akaniomba tu nisim wa kiume.
Alikuwa nani? Wa kike wa kiume? Ni alikopa nini?
Kuna kitu nilikuwa nataka kwake, nikamlipa cash, ilibidi niende kuongeza hela nyingine, lakini vitu vikawa vingi, chenga chenga nyingi, lakini ashalipa na kila kitu kiko sawa.
Biashara tumefunga naye, tuna matatizo gani?
Sijafunga biashara ila nafanya renovation sehemu nyingine na nafungua biashara nyingine kubwa na nitakuja kualika na nitaita na media zote zitakuwepo.
Oh yeah, new couple in town, Mon Central Zone Malume ametoa ngoma mpya leo.
Yeah.
Ni mshikaji wako bana, mbona umeniangalia hivi? Ni mshikaji wako sasa hivi au?
Eh?
Ndio nimetaja Malume tu umebadilika sura imechange.
Hamna.
Umesikiza ngoma yake mpya?
Ile nyimbo naijua ni ya siku nyingi sana, naifahamu.
Comment yako.
No, kwa sababu naijua, nishakuwa naisikiliza sana, naijua ni vizuri. Mimi sina chuki na yeye wala sijawahi kutarajia kuwa na chuki na yeye. Kwa hiyo fresh tu Kinyamwezi, tuna support.
Mziki bado tunafanya eh?
Yeah, of course.
Chini ya Akida OG.
Yeah, of course.
Ni nini sasa? Mbona tumestack sasa hivi hatutoi ngoma?
Labda naandaa album, mtajuaje?
Oh yeah?
Yeah.
Naandaa album. Hivi ni msanii gani wa kike unamkubali sana kibongo?
Rosalie.
Why Rosary?
Mi napenda hip hop. Nakubali wengi wako wakina Zuchu, wakina weko wengi, ila Rosalie pia ni my favorite artist.
Shout out for your time. La mwisho la kuongea na mashabiki zako.
Nashukuru sana. Nawapenda sana, waendelee kunisupport. Yeah, hivyo na nyinyi nawapenda sana.
Tunashukuru pia.
Asante.
Hamjaongea. Yaani mna muda gani hamjaongea?
Kama wiki hivi au
Wiki. Hivi ile deni letu tumelipwa. Ilikuwa ni milioni 5 ikapunguzwa milioni 3 ni milioni 2 imebaki, sio?
limelipwa lote of course.
Ni nani huyo sasa? Hebu tuweke sawa.
Huyo alishalipa kwa akaniomba nisimtangaze kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, ila akaniomba tu nisim wa kiume.
Alikuwa nani? Wa kike wa kiume? Ni alikopa nini?
Kuna kitu nilikuwa nataka kwake, nikamlipa cash, ilibidi niende kuongeza hela nyingine, lakini vitu vikawa vingi.